Wa Simba naye atuambie kuelekea kwenye mchezo wa leo nini ambacho wanataraji kukiona. Vipi Msafi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Aha, niko fresh kabisa.
Mbona kinyonge?
Hamna, sio kinyonge. Nimekuja mapema afu hiyo kinyonge. Niko fresh kabisa. Yaani leo ni siku adhimu kabisa. Tulikuwa tunaisubiria kwa hamu baada ya kuhesabu miezi, mwisho wa siku tunahesabu masaa sasa hivi. Kwa ni siku adhimu kwa wana Simba wote. Leo tunaenda
Wanasemaga kwamba Mwarabu anapenda sana mambo ya mvua kama hivi.
yeye, yani iwe mvua iwe jua. Yeye kufa lazima leo. Iwe mvua iwe jua. Simba kwenda nusu finali leo lazima. Kwa hiyo vitu vingine sisi hatuvihitaji. Sisi lengo letu ni kwenda kufuzu nusu finali. Wachezaji wote wanajua, tushawaagiza akiwemo na kapteni wao Zimbwe Junior. Umenielewa? Wanajua. Na juzi alizungumza kabisa kwamba hii tunavuka. Yaani iwe isiwe, iwe jua iwe mvua. Kwa malengo ya wana Simba wote, mashabiki wote, viongozi wote na pamoja na benchi la ufundi. Pamoja na hata kocha akasema kabisa kama itatokea shida yoyote tofauti na kufuzu, basi yeye ndio wa kuwajibishwa. Kwa hiyo na imani kwamba wachezaji kama watacheza kama mchezo tuliocheza wa kwanza, wakatumia nafasi, tunaweza kupata ushindi mkubwa. Kwa sababu
Mambo, niko poa.
Uko vizuri? Tokea wapi?
Kwa majina naitwa Ibrahimu, natokea Dodoma.
Wapi?
Dodoma.
Dodoma. Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Dodoma mpaka Dar es Salaam nimetoka jana. Nimeingia hapa. Shauku kubwa kuja kuiona Simba yangu. Natamani sana nikiona Simba yangu ikivuka kwenda nusu finali. Baada ya kufika robo finali sita. Baada ya kufika robo finali sita, nina imani kubwa leo tunaenda kufanya maajabu. Nikiwa na kikosi bora, nikiwa na kocha bora pamoja na benchi ya ufundi likiwa vizuri. Kwa hiyo nina imani kubwa na timu yangu leo inaenda kupata ushindi kuanzia goli 3 na kuendelea.
Kwenye uwanja huu umekanyaga mara yako ya ngapi?
Ni mara yangu ya 4.
Mara ya 4.
Ni mara yangu ya 4.
Na mara hizo umekuja, takwimu za mechi ilikuwaje? Ilikuwa imeshinda mara ngapi, imepoteza mara ngapi?
Namshukuru Mungu katika safari zangu 4 nimeshinda mara 3.
Mara 3.
Japo moja nilipoteza.
Kwa nani?
Nilipoteza Galaxy, Joan Galaxy.
Ya kimataifa hiyo.
Ya kimataifa hiyo.
Hawa Al Masry.
Tuliwashinda kwao 2, wakaja hapa wakatufunga 3-1. Wakawa na advantage ya magoli 3. Kwa hiyo wakaweza kwenda, si tukabaki. Kwa hiyo
Leo tena mko hapa. Wao wana faida ya magoli 2, nyie mkiwa na 0 kabisa, kama vile mnaanza moja na mkiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Nini ambacho nakiona pengine inaweza ikawa mara yako ya pili unashuhudia Simba ikipoteza, au ni mara yako ya 4 unashuhudia mnyama Simba akiondoka na ushindi?
nina imani kubwa sana. Hii naenda kuona ni mara yangu ya kwanza Simba naingia nusu finali nikiwa na imani kubwa. Cha kwanza, sisi kama mashabiki tumejiandaa. Jinsi unavyoona ununuaji wa tiketi, nafikiri sasa hivi ni bado kidogo uwanja tunaenda kujaza. Kwa ile pressure ambayo tutakuwa nayo tutashangilia mwanzo mwisho ili kuhakikisha timu yetu tunawapa support wachezaji wetu, kuwapa nguvu zaidi ili tuweze kuwapa hamasa ya kujituma zaidi ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo na imani ya kwamba dakika 45 za kwanza Mwarabu atoboi na mpiga goli 2. Half time nakuja kumalizia. Kwa hiyo nina uhakika ya kwamba half time nishamfunga goli 2. Kipindi cha pili nakuja kumalizia. Nina uhakika kwamba nitafunga kuanzia goli 3. Naenda kumuondoa Mwarabu hapa kwa Mkapa. Hapa ni machinjioni. Nina imani kubwa nishafanya maajabu dhidi ya Nkana, nishafanya maajabu, nishamfunga Al Ahly, Wydad Casablanca nishamfunga hapa. Kwa hiyo huyu Al Masry ni timu ndogo sana, haiwezi kutushindwa si kumtoa. Kwa hiyo nina uhakika ya kwamba leo ninaenda kumdhalilisha, na hii itakuwa historia kwa Waarabu ambao naenda kuiweka leo. Naenda kumtoa kwa goli nyingi. Najua ni mashindano ni magumu, lakini nina imani kubwa kwamba leo naenda kumtoa kwa goli nyingi kuanzia 3 na kuendelea.
Sawa, bila shaka uliutazama mchezo wa kwanza, ndio mchezo ambao ulitoa takwimu nzuri kwamba Simba alikuwa ikimiliki mpira vizuri, ilicheza mpira mzuri, na leo wana imani kwamba wanaenda kupindua meza na kwenda kushinda na kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
Yes. Yes. Yes.
Kitu gani ambacho mwalimu pengine alikwama kwenye ule mchezo ambacho natamani arekebishe leo muweze kupata matokeo?
Mimi nafikiri ni makosa madogo tu ambayo tulifanya kule ugenini. Cha kwanza, ilifika wakati mchezo tuliutawala, tukajiamini, tukaamua kujilipua. Na hiyo yote ilitusababisha sisi baada ya wenzetu kupata zile nafasi chache ambazo tulifanya makosa na wakaweza kutumia kutufunga. Kwanza goli la kwanza ambazo ni mpira ambao ulipigwa, baadaye ule mpira ulidunda ukapoteza mwelekeo, wakapata goli la kwanza. Halafu tunakuja goli la pili, ni makosa tu ambayo ule mpira sio kwamba uwezo wa yule mshambuliaji, ni mpira ambao uligonga wachezaji, bahati mbaya aliuokoa kwanza Kamara, ukamgonga yule mshambuliaji wao yule Mwafrika yule, Ndio wakaweza kupata goli. Kwa hiyo na uhakika ni makosa ambayo tuliyafanya tu madogo, lakini kiufupi tulimiliki mpira, tuliposesi vizuri na tulifika kwao mara nyingi, japo hatukuwa makini kumalizia. Kwa hiyo na uhakika makosa ambayo tuliyafanya kule ugenini, kwa hii haturudii tena makosa. Nafikiri mwalimu amekaa na benchi la ufundi, amekaa na wachezaji na wameangalia ni wapi walikosea. Kwa hiyo nina imani ya kwamba tunaenda kufanya maajabu. Nafasi ambazo tulizipata kule, leo tukizipata tuna uhakika kwamba tunaenda kuzitumia. Kwanza tunajiamini, tuko nyumbani, tuna mashabiki wetu na ni uwanja wetu ambao ni machinjio yetu. Kwa hiyo nina uhakika ya kwamba tunaenda kufanya maajabu. Makosa yaliyotokea kule tushayaona na tushajifunza. Kwa hiyo hii tunavuka.
Hii mnavuka. Jibu moja tu, mchague mchezaji mmoja kati ya hawa, nani unatamani aanze leo? Mukwala au Ateba?
Mimi natamani aanze Mukwala.
Kwa nini Mukwala na sio Ateba?
Natamani aanze Mukwala sababu ni mshambuliaji ambao ni mnyumbulifu, ambaye akipata nafasi mbili, moja lazima atumie. Sina maana ya kwamba kusema Ateba ni mbaya. Hapana, Ateba ni mzuri, japo anakuwa ni mzito kidogo na ana nguvu, anaweza kumiliki mpira. Lakini tukiwa tunawashambulia, ina maana tutakuwa tunafika golini kwao. Kwa hiyo uwezo wa kupata Mukwala mipira mingi ana uwezo. Kwa hiyo Mukwala kisha kupata mpira wa kwanza wa pili, na uhakika kwamba tunaweza tukapata goli. Natamani sana aanze Mukwala.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru sana. Asante.